Na mtazamaji, habari ya kusikitisha na habari ya uhalifu ambayo inagonga vichwa vya habari sasa hivi ni kuwa majambazi katika kaunti ya Turkana wameweza kufiatulia risasi matatu iliyojaa abiria iliyokuwa ikisafiri kwenye barabara ya Kitale-Lodwar mnamo Ijumaa Februari tarehe 3 usiku. Mmoja wa abiria hao alinaswa katika mapigano hayo na kupigwa risasi kwenye paja wakati wa tukio hilo usiku wa jana. Alikimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Lodwar kwa matibabu ya dharura. Walioshuhudia waliambia wanahabari kuwa matatu hiyo ilikuwa ikielekea Lodwar kutoka Eldoret. Nikinukuu maneno rasmi, nilipokuwa njiani niliwaona vijana wakichunga ng'ombe na nikadhani ilikuwa kawaida, lakini nilipokaribia nikagundua walikuwa wamebeba mabunduki, dereva wa matatu alisema. Dereva huyo aliongeza kuwa vijana hao walipiga risasi kwenye matatu na kumjeruhi abiria mmoja. Kufuatia shambulizi hilo la usiku, wakazi hao na wadau wengine waliomba serikali kuingilia kati na kuwadhibiti majambazi hao. Kwa hakika hizi ni taarifa za kushtua na pia za kusikitisha. Letu kama Simulizi Media ni kuwapa pole wote walioweza kuumia katika shambulizi hili. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kulingana na taarifa hizi? Na kuachia uwanja huo wa maoni ili tuweze kushiriki maoni yako nasi.